Yamkini ufugaji wa konokono ni mojawapo ya baraka walizopata baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kiwatule mjini Kampala kutokana na kipindi cha kufungiwa shughuli zao zingine ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19.
Kubanga kati korona bwe yatandika, muzeeyi n'atandikawo bizinensi eno ey'okulunda amakovu. Naffe lwakuba tetwalina byakukola, kwe kutuyita naye n'atuyigiriza.
Since the idea came in when you are in the lock, when it was during the lockdown. So when it came up like that, we also involved young children. You get, during their time when they're playing, I could tell them whenever you see a snail, please bring it here. So by like when you get 10, I'll give you 10,000. And that is how we managed to bring it up very fast. Because first of all, we had nothing to do. We were in the lockdown, and that became an advantage to us.
Mu kusookera ddala nakitwala ng'ekyobulalu nga ntandise obbiwulira mu ngambo nti nno ku kitundu kyo waliwo abatandise okulunda amakovu. Nga omubirabye awo ebintu ebyo teri muntu asuubira nti nno omuntu asobola okukiggyamu ssente, era balaba nga kya bulalu.
Mfugaji John Sentamu aliyekuwa wa kwanza kushiriki kazi hii katika mtaa huu ana konokono takriban 3500 katika kibanda chake hiki cha ukubwa wa mita 3 kwa 2. Hilo pia ndilo darasa kwa wale wanaovutiwa na biashara hii.
Ekintu ky'omala gakola toba na mutima gwagaliza bizinensi yammwe kugenda bulungi. Era nze abantu bonna bensomesa mbannyonnyola okwoza ebintu. Bw'oba okola ekintu olina okwetegereza obutafiirwa.
Si konokono wote wanaopatikana katika mazingira ni salama kuliwa. Kuna wale ambao hawafai, kwani wana sumu na wanaweza kumdhuru mtu. Kumbuka, kuna hata wale wanaoambukiza ugonjwa wa kichocho wanaopatikana karibu na mito na maziwa. Wafugaji wanaelezea kuwa aina za konokono wanaoliwa huitwa chantina. Maarifa na stadi za ufugaji huo sasa vimesambaa mashariki na magharibi mwa Uganda.
Ab'ebusoga bajja kyagala kubanga nabuulirako ne mukadde, naye bajja kyagala olw'ensonga nti bwe nabayitiramu nabo baasanyuka ne bagamba, "Bino obwedda bibeeramu ssente."
Konokono huanguliwa kutoka kwa mayai baada ya mwezi mmoja, na aliyekomaa kuliwa ni yule mwenye walau miezi 6. Wanakula majani na kunywa maji katika mazingira yenye unyevu ambayo mfugaji anahakikisha ni safi na salama kwa ustawi wao.
Ekirala twagala gavumenti etufeeko nga ffe abalunzi b'amakovu, eveeyo etukwasaganye naffe tumanyike. Ekirala tuteekewo enkulaakulana nti ne bannaffe basobola okugalunda.
Wafugaji wanaelezea kuwa aina ya konokono nchini Uganda husifiwa na walaji wake kwa utamu wake, ila wangependa kuwazalisha hata na wale wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walio na uzito bora. Ufugaji wa konokono hawa wanaoliwa katika jamii mbalimbali duniani si sehemu ya utamaduni wa jamii za Uganda, ila wafugaji hawa wapya wa konokono wanaelezea kuwa wamegundua wanaweza kuingiza kipato kikubwa katika biashara hii ikilinganishwa na ufugaji mwingine kama vile ule wa kuku.
Tokagira ngu okore bizinesi kugira ngu niiwe noonokiye. Hati nk'Abakiga kuriya bizinesi zaayo ebingi ebimwe n'okubirya tibakaabirya. Hati nabo noreeba bakyevumbiiremu munonga, nibenda batandike babirunde, noreeba capital yaazo tiziri sente nyingi kutandika bizinesi egi.
Tetulikolako nga tewali alyetaaze, naye tulikolako ng'omuntu tulina order.
Kilo moja ya konokono wabichi inauzwa kwa wastani wa dola 20 za Kimarekani na ile iliyokaushwa ni karibu dola 40. Soko la konokono hawa ni katika hoteli na migahawa ambapo wageni kutoka mataifa ya kigeni ikiwemo Cameroon, Nigeria na bara Asia hupendelea kupata chakula chao. Hata hivyo, wafugaji wanaangazia pia kuwauza katika mataifa ya kigeni baada ya kuwakausha. Kile wanachotamani kupata ni ujuzi zaidi wa kuimarisha biashara yao kutokana na ufugaji bora. Tumejaribu kuonja kitafunio hiki katika mgahawa mmoja mjini Kampala, na ndipo tukafahamu kuwa nyama hii ya konokono huitwa escargots kwenye menyu. Ukitaka kuonja, agiza escargots.